Na kama tulivyokudokeza hapo awali kwamba leo ni siku ya redio duniani, na katika kuadhimisha siku hiyo basi mwanahabari wetu Babdi anakutana na watangazaji wa redio kuangalia mafanikio na changamoto za kazi zao na maadhimisho yenyewe ya siku hii. Tuitazame taarifa yake.
Kwa miaka 18, Festus Amimo, mtangazaji wa redio nchini Kenya, studioni ndiyo ofisini kwake.
Ma gima kizungu dendo ni World Radio Day.
Chombo hiki cha mawasiliano cha redio kwake ndiyo njia ya kipekee kumfikia mwananchi na kuzungumzia yanayomsibu.
Joseph Ogutu, Chief of Joseph Ogutu Saindi George oyawre. Ber. Content ni kitu cha muhimu sana kwa kazi ya kutangaza. Maanake kama una content basi ni kama utapoteza wale watu wenye wakiamka asubuhi kila siku wanataka kusikia ni nini Amimo leo atatuambia.
Dunia inapoadhimisha siku ya redio, ni wakati wa kukumbuka kwamba bila matangazo ya redio, mamilioni ya watu duniani wasingeliweza kupata habari sahihi katika maeneo yao, na vilevile juhudi za kuhusisha watu wa jinsia zote katika redio na pia kuwashirikisha watu wa jinsia zote katika matangazo ya redio.
Kendo ageno ni a lot of experience nitiere gik mang'eny manyo vitu zingine sisi kama wanaume hatuwezi ongea kulingana na mila zetu. Inabidi utafute mtangazaji mwanamke aje azungumze hizo maneno. So hiyo nafasi ni yao.
Redio ni njia muhimu ya kupata habari za ulimwengu na za ndani ya nchi, hasa kwa watu wasiojua kusoma na wale wasiokuwa na uwezo wa kuwa na televisheni nyumbani. Martin Masai, meneja mkurugenzi wa redio ya Mbaitu jijini Nairobi, anasema chombo hiki japo kinaonekana kuwa rahisi, imeleta mageuzi makubwa katika maisha ya wasikilizaji.
Redio inaweza kutoa watu manyumbani, twendeni tukalime mashamba, watu watoke, sababu redio ni instant.
Redio aidha inaendelea kutoa nafasi kwa jamii kuelewa zaidi matatizo ya kijamii kupitia mijadala mbalimbali na kuwapa fursa viongozi kuchukua hatua.
Nafasi ya waandishi wa habari kuwa waangalizi zaidi wa mali ya umma umepanuka, na nafikiria ya kwamba ni vizuri ya kwamba tunasherehekea siku ya redio ulimwenguni, kwa sababu redio pia ina manufaa mengi ambayo mimi sikuyajua siku zote nikiwa mwandishi wa habari wa gazeti.
Miaka ya nyuma nchini Kenya, lugha ya Kiingereza na Kiswahili ilitumika sana katika matangazo ya redio. Hata hivyo, vituo vingi vinavyopeperusha kwa lugha ya mama nchini Kenya vinaendelea kuongezeka ili kutoa nafasi kwa wasikilizaji kuelewa kinachozungumziwa.
Koro ni confirm to ibiro nyisowa ni iyudo gimoro makare Ongina wasi piche ariyo motelo kanyo ka then iwinjo ka Fidel Majiwa.
Huba Abdi, VOA, Nairobi.